Vision TV, bridging ideas to reality.
Tunaendelea na darasa letu na sasa tunakwenda kujifunza uzalishaji wa sabuni ya maji ambayo imezoeleka kama dawa ya chooni ama sabuni ya chooni, ambavyo sio lazima kwamba iwe sabuni kwa ajili ya chooni peke yake. Hii inatumika kwa ajili ya mazingira yoyote yanayohitaji sabuni yenye uwezo wa kuua wadudu. Hii inafahamika kama disinfectant na tunakwenda kutengeneza kiwango cha lita 10. Sasa kwenye kiwango cha lita 10 tutaweka sulfonic acid ambayo inatuletea povu kiwango cha gramu 500, na tutaweka alkatu kwa ajili ya kuleta uzito gramu 100. Tutaweka NP9 ambayo ni foam booster, itaongeza povu hapa kwenye sulfonic na kuifanya sabuni iwe na uwezo mzuri wa kusafisha kwa sababu ina povu zuri. Hii tutaweka gramu 100 na baada ya hapo tutaweka Municipal. Municipal ni kwa ajili ya kuua wadudu. Hii ni disinfectant, kwa hiyo unahitaji dawa kweli yenye uwezo wa kuua wadudu. Municipal ni nzuri sana na inaweza kuua wadudu. Baada ya hapo tutaweka rangi. Rangi ni kiwango kinachotosha ambacho ni gramu 2 mpaka gramu 5. Hii inatakiwa kuwa na rangi iliyokolea vizuri ili inapokuwa imemwagwa pale kwenye P-trip, mtu anapoingia anaona kweli ni rangi ya sabuni, sio labda vitu vingine ambavyo havifai. Baada ya hapo tutaweka perfume. Inahitaji perfume yenye manukato mazuri na kiwango kinachotosha. Kwa hiyo kwenye lita 10 tutaweka milzi 50 ambazo hizi zitasaidia kuwa na harufu ya kutosha ili kukabiliana na sehemu zozote ambazo zina harufu zisizokuwa nzuri. Baada ya hapo tutaweka DM, DMH kwa ajili ya kuitunza na mwisho tutaipima pH. pH ni kipimo kinachopima kiwango cha asidi au alkaline au kujua kwamba iko kwenye neutral. Sasa kwa sabuni hii ya chooni tutaiacha ikiwa kwenye asidi ili kuweza kusaidiana na dawa ya kuua wadudu tuliyoweka ili iweze kuua vizuri wadudu. Kwa hiyo pH yake itakuwa kwenye 1 mpaka 4. Na ili kujua kwamba pH iko kwenye 1 mpaka 4 tutatumia litmus paper kwa ajili ya kupima, na hapa itaonyesha rangi nyekundu kwa sababu iko kwenye acid, na kama ikiwa kwenye neutral itaonyesha rangi ya kijani kwenda kwenye ile rangi yenyewe ya karatasi kwenda kwenye kijani, na kama itakuwa kwenye alkaline itaonyesha rangi ya bluu. Kwa hiyo kwenye dawa ya chooni hii sabuni inayozoeleka kama dawa ya chooni unaweza kuiweka kwenye alkaline au ukaiweka kwenye acid. Lakini pia hata kwenye neutral unaweza kuiweka kwenye neutral, lakini kitu cha msingi iwe na dawa ya kutunza, ya kuua wadudu amini. Sasa namna ya uchanganyaji wake, tunachukua sulfonic unaweka kwenye maji ambayo umeshakoroga alkatu, ama tunasema unachukua alkatu baada ya kuwa umeshapima maji yako kiwango unachotumia, ambacho kwenye sabuni hii ya lita 10 tutatumia maji lita 9. Kwa hiyo tutachukua maji lita 9, tutapima kwenye ndoo, tutabakisha kidogo tu kwa ajili ya kuchanganyia rangi na chumvi. Kwa hiyo unaweza kuweka lita 8 na nusu, alafu hii nusu ikabaki kwa ajili ya kuchanganyia chumvi na rangi. Ambapo kwenye hii sabuni chumvi tutaweka gramu 100. Baada ya kupima maji yako, unaweka alkatu kiwango chetu cha gramu 100 na unakoroga, unakoroga, unakoroga mpaka inakuwa nzito. Baada ya kuwa nzito, unachukua sulfonic acid unamimina kwenye yale maji yenye alkatu, unakoroga mpaka yanachanganyika vizuri. Baada ya hapo, unachukua NP9 unaweka, unachanganya. Wakati unaweka sulfonic, uzito utapungua kidogo.
Baada ya hapo, ukiweka NP9 ukikoroga, uzito utarudi kwenye hali ya kawaida. Baada ya kumaliza kukoroga NP9, utachukua chumvi, utaweka kiwango chako kile cha gramu 100 utaweka, lakini hii chumvi ni lazima uichanganye na maji, na kule tumesema tumeshabakisha maji nusu lita. Kwa hiyo utaweka haya maji nusu lita, utabakisha tu kama milzi 10 kwa ajili ya kuchanganya rangi. Kwa hiyo utakorogea ile chumvi na maji. Baada ya kuwa yamechanganyika vizuri, utachanganya kwenye ile sabuni. Ukiweka chumvi ya mawe mazima mazima, yanachelewa kuyeyuka na yanaweza yakachukua muda mrefu kuyeyuka. Kwa hiyo hili ni angalizo, koroga pembeni ndio uchanganye. Baada ya hapo, changanya vizuri. Yakishachanganyika vizuri, basi hatua inayofuata weka rangi. Baada ya rangi, weka perfume, koroga vizuri, ichanganyike vizuri. Baada ya hapo, weka DMDMH, koroga ichanganyike vizuri. Baada ya hapo, pima pH. Sabuni hii ina uwezo wa kuishi kwa miaka 2 ikiwa ina kiwango cha kutosha cha DMDMH pamoja na chumvi. Lakini ili ifae kupaki, utaiacha kwa saa 24, itakuwa imeshajitengeneza, imejiivisha, mapovu yameisha yote, basi utaipaki kwa ajili ya matumizi.
Disinfectant eh?
Tunaweka 500 gramu 100.
Hiyo sulfonic. Hii huku ilikuwa imewekwa nani ile?
Ni kemikali ile ndio ile ukiishika inakuua.
Huku tuliweka
500 tayari. Haya.
Kingine NP9.
Inayofuata ni NP9. Weka kwanza hiyo
NP9 gramu 100.
NP9 gramu 100. NP9 kile kopo cha bapa. Imeshakuwa nzito.
Anaongea na wale kule.
Ah.
Nzito.
Mbona hii imekuwa nyepesi tena?
Itarudi tena kuwa nzito.
Bado hujaweka chumvi.
Eh.
Itarudi nzito tena kisha ukiweka hii.
Chumvi hatujaweka.
Oh. Ah, unaenda wenyewe.
Tayari. Nahisi kama tayari.
Tayari ni. Usichanganye hiyo bila maji. Ukichanganya bila maji haiyeyuki.
Mpe mtu. Mpe mtu
Jagi la maji.
Hilo hapa. Yaani wewe mpe tu tume kikorogea. Kule kule.
Yeah.
Yaani kule kule wapate. Sodium. Yaani ukiona hivyo ujue. Yaani washapata vitu.
Ah, wako hapa
Hapo hata hiyo ina maji ndani.
hii hapa
Au imekatika.
Hii hapa, hii hapa.
Aya, sasa jagi ungekuwa na hiyo, ungekuwa hiyo.
Hii inaunguza hiyo.
Nini perfume? Perfume. Perfume 20, 30. 30. Hii hapa mimi nimeipata. Sababu choo, dawa ya choo hiyo. Ili ipambane na harufu. Ikate.
Hizo ndoo si mnazilebo kwamba ni
Nyingi nyie. Rangi usiicheze. Yaani rangi haina mchezo.
Aya,
Kiduchu tu ishakolea.
hiyo blue Itaingia nyingi nyingi kidogo, kwa hiyo
Mimi na blue. Napenda blue tena hasa kwenye hand wash.
Kweli blue inang'aa.
Kwenye hand wash.
Hiyo si ndoshi.
Mimi sijasema hand wash hiyo. Nimesema napenda rangi ya blue kwenye hand wash.
Ah, na mimi napenda pink.
Yeah, na shower gel.
Weka yote malizane nayo. Haya, kanawe kama ishaisha. Nenda nayo kaoshe. Eh?
Hii rangi itatosha.
Haya, subiri amalize akoroge hapo.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.